Nini kimetokea?
Mbuzi baada ya kujiungamanisha zilikufa zote ambazo nilitambikiwa na wazazi wangu,
Subiri, subiri. Walikupa mbuzi kwa ajili ya nini?
ya kunitambikia ili nipate mali.
Ili
Zote nilipoanza kujiungamanisha zikafa zote, mbuzi na kondoo.
Na kondoo
Baada ya kuwa unasema kwenye Komboa Familia kwamba mwaga maji, nikawa ninamwaga maji mimi nikiwa Kigoma, mbuzi zenyewe zilikuwa kijijini Mwanza, zikafa.
ukazimwagia zikafa.
Baadaye wakaniambia, mwanangu, umekosea masharti gani? Mbona mbuzi na kondoo zinakufa? Nikamwambia mimi nimerudi kwa Mwamposa.
Pigia Yesu makofi. Yaani umekimbilia kwa Mungu.
Ndio.
Aha.
Basi nikamwambia ziacheni tu zife au mziuze, maana sasa hivi mimi sitaki tena.
Ndio.
Nikamuomba Mungu sasa nipate mtaji kirahisi ili niweze kuvuka mipaka ulipokuwa unaombea kwamba kuvuka mipaka.
Kuvuka mipaka.
Nikamuomba Mungu nipate mtaji kwa urahisi niweze kuvuka mpaka nije Dar es Salaam ninunue vitambaa, nina biashara ya vitambaa Malola.
Ndio.
Nikamwomba Mungu kweli kwenye maombi ya saa 3 na saa 8 usiku nikawa ninaamka naomba hivyo hivyo, naomba hivyo hivyo kila siku.
Ndio.
Mungu amenitendea, nimepata mtaji kama milioni 4 tayari.
Tayari. Umekuja kwa ajili ya kununua vitambaa.
Nikasema nije mpaka
Ah, tuone unaonyesha zile hela. Ai. Ni wewe pale.
nilikuwa nakufuatilia usiku kila siku.
Ayaya. Aha.
Nikasema nikipata hizi hela niende Dar es Salaam nikafike mpaka kwa mtumishi wa Mungu Mwamposa anishike mkono aniombee nianze kununua vitambaa Dar es Salaam na niende hadi nchi za nje hata China, niwe nafuata kabisa moja kwa moja.
Ndio. Maono yamefunguka. Njoo hapa. Na kuwekea mikono, ndani ya mwaka huu utaenda na speed na China utaenda tu. Ameonyesha hela pale. Hana maana anazo mfukoni, hizo hela hana saizi. Kuna mahali anaenda kununua na ameziweka. Kwa na ukiona watu wanakufuatafuata saizi ujue ameona kwenye TV. Kwa hiyo uwe makini. Hii Dar es Salaam hii. Haleluya. Watu hapo wanafanya nini?
Ananitambikia mbuzi na kuinenea sasa maneno kwamba nifanikiwe.
Mnaona mambo? Watu wanaenda kutengeneza mambo huko. Sasa tunaenda kupindua sisi watu wa Mungu ndio original huko.
We people of God are the original there.
Hii ya kwao ni fake hii.
This of theirs is fake.
Aha. Sasa mambo yakawa magumu bado. Baada ya kujiunganisha kwenye TV na redio, wale mbuzi wamekufa pamoja na huyo.
Mambo ya nikafunguliwa kabisa, wakafa. Nikapigiwa tu simu, mbona mbuzi zinakufa huku? Nikamwambia mimi nimehamia Kawe kwa Mwamposa.
Ambia jirani yako twende zetu Kawe, twende zetu Kawe. Ngoja nikuwekee mikono, weka mikono hivi. Na kuongeza mara 7, na baada hapo utaongezeka tena mara 7 na kuzidishwa, na utaenda China. Nenda tayari.